حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. الخلاصة في صفة العمرة. Leo insha Allah taala tunazungumzia namna ya kufanya umra kwa mukhtasar. Sawaan umra hii iwe ni ile iliyoshikana na hajj, bimaana kwa anayehiji labda aina ya tamattu, au iwe ni umra ambayo inajitegemea. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Baada ya kuwa tayari umeshaazimia kutekeleza ibada ya umra, katika mambo ambayo tulihusiana hapo awali ni mtu kuitakasa nia yake na kufanya hija yake au umra yake kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Unapofika miqat, yani ile mipaka ambayo hutakiwi kuvuka isipokuwa umehirimia, fanya haya yafuatayo. Lakini katika mlango wa ushauri, mara nyingi, kwa sababu hivi sasa mara nyingi watu wakienda kuhiji wanapanda ndege za Saudia moja kwa moja, na anaivuka miqat akiwa yuko juu. Hivyo ni vyema uyafanye haya kabla ya kuingia kwenye ndege, japo mahala pake pa kufanywa ni kwenye miqat, lakini madamu uko juu ya ndege hutapata huo wasaa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo yafanye maandalizi haya ukiwa unatoka nyumbani kwako kuelekea kupanda ndege, au ukiwa unatoka kwenye hoteli yako kuelekea ndege Tanzania. Kata kucha zako kama kucha ndefu, punguza sharubu zako wewe mwanamme, safisha nywele zako kwenye kwapa, nyoa nywele zako sehemu za siri, katika mambo ya maandalizi. Lakini pia zaidi ya hapo, vua zile nguo za kawaida zilizokuwa umevaa, na inapendeza kabla ya kuvaa ihram uoge. Taban kwa mwanamke, kwa sababu anavaa nguo zake za kawaida, naye avae nguo ambazo ni nguo safi. Baada ya kuoga, mwanamme atavua zile nguo zake za kawaida, atajisafisha huu safi tulioeleza, atakoga. Baada ya hapo atavaa nguo zake za ihram. Kabla ya kuvaa ihram, inapendeza wewe mwanamme ujitie manukato katika mwili wako na uturi wenye harufu nzuri, iwe ni udi au mfano wake, ima itakuwa katika kichwa au katika ndevu au katika sehemu nyingine za mwili, na wala hakuna ubaya kama harufu hiyo itaendelea kubaki madamu ilikuwa iko ndani au iko katika mwili wako. Baada ya hapo umeoga, umejipaka uturi wako vizuri, vaa sasa ihramu yako, ambapo tumesema ni vipande viwili vya nguo vyeupe, ndio sunna zaidi. Kipande kimoja kama kikoi unafunga kiunoni, kipande cha pili unaweka juu ya mabega yako mawili, na inapendeza viwe safi na viwe vyeupe. Lakini pia viatu vya kuvaa, usivae mabuti, vaa aina ya viatu kama vile eboebo au malapa au hata open shoes kama itakuwa ni wepesi kwako, vile viatu vya kutumbukiza tu katika hali. Kwa mwanamke tumeeleza hana mavazi maalum ya kuhirimia, anaweza akavaa mavazi yoyote ya stara ambayo hayafanani na mavazi ya mwanamme. Lakini katika mambo ya kuepuka mwanamke asivae niqabu wala asivae gloves, labda pale ambapo atakuwa mbele ya wanaume ambao si mahram zake, katika kustiri sura yake kwa wakati huo, lakini wakiwa mbali naye anatakiwa afunue sura yake. Tayib, baada ya hapo utaingia katika usafiri wako, katika ndege yako, na usisahau kusoma ile dua ya safari unapofika katika miqat. Utaleta au utasema maneno haya, na taban kwenye ndege wanatangaza kwamba jamani, hapa ndio tumefika katika miqati ya Lamlam. Na mara nyingi sisi kutoka Tanzania tunapitia miqati hiyo ya Lamlam kama tunakwenda kutua katika uwanja wa Jidda. Ukifika katika miqati utaleta talbia kwa kuanzia na maneno haya. Kama ni umra, na hapa tunazungumza umra, utasema labbaika umra au allahumma labbaika umra au labbaika allahumma umra. Na kama unamfanyia umra mtu mwingine, labbaika, utasema labbaika allahumma umra an fulan, utamtaja huyo mtu. Kama ni Hasan, labbaika allahumma umra an Hasan. Kama ni Ali, labbaika allahumma umra an Ali.
Kama ni Fatima, labbaik Allahumma umra an Fatima, au mama fulani, lolote ambalo ni katika majina yake. Na ikiwa umeongozana na watoto unakwenda kufanya nao umra, wale ambao hawawezi kutamka wenyewe na kuleta talbia wenyewe, kama mtoto anaweza utamtamkisha hayo maneno, na kama hawezi wewe utamletea hiyo talbia. Na baada ya kuleta hiyo talbia, maana yake imevuka miqat. Yale mambo tuliyosema ni mahdhuratul ihram, mambo yaliyokatazwa kwa yule aliyehirimia hija au umra, yataanza kufanya kazi kuanzia wakati huo. Huku kwenye maandalizi ulijitia manukato, lakini ukishahirimia wewe na manukato basi mpaka umalize ibada hiyo ya umra. Kwa hiyo unatakiwa uepuke mambo yote yale ambayo ni mambo yaliyokatazwa. Baada ya hapo kinachoendelea kwako ni kuleta zile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Utaendelea na huo utaratibu. Unafika katika mji wa Makka, inawezekana ukaanza na kupumzika kidogo, lakini unaendelea kuchunga ile miko na ukiwa bado uko ndani ya ihram yako. Taban unapofika muda wa kwenda kufanya umra, utatoka kama ni hoteli ukiwa uko ndani ya ihram yako, na hii haijalishi utakawia siku ngapi. Inawezekana umekosa fursa ukakaa wiki, utaendelea kubaki ndani ya ihram yako. Lakini umefika wakati unakwenda sasa kufanya ile umra. Tunakwenda kufanyia wapi? Fil Masjid al-Haram, katika al-Masjid al-Haram. Kwa hiyo utatoka unaelekea msikitini ukiwa bado unaleta zile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ulimi wako usikauke katika hili, na hii ni sunna, kuleta hii talbia ni sunna. Kwa hiyo unapofika al-Masjid al-Haram utaingia kama ulivyo msikiti mwingine kwa kutanguliza mguu wa kulia, na utasoma ile dua unayotakiwa kusoma wakati unaingia msikitini. Na miongoni mwa dua maalum bismillah, au katika dua zinazojulikana sana, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma iftah li abwaba rahmatik. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma iftah li abwaba rahmatika. Unaingia wapi? Unaingia msikitini. Taban hii ni dua ya kuingia, na hata unapotoka baada ya kumaliza shughuli zako usisahau dua ya kutoka msikitini ambayo pia ni dua tunaijua. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma inni as'aluka min fadlik, au allahumma asimni min ash-shaytani rajim. Kwa hiyo dua unayosoma wakati unaingia al-Masjid al-Haram ni sawa na dua nyingine. Kwa hiyo utaingia msikitini na taban mnaokwenda kufanya umra mnakuwa mmeandaliwa geti lenu, mnaingia moja kwa moja, geti linawa direct mpaka kwenye Al-Kaaba. Unapofika kwenye Al-Kaaba ndipo ambapo unaanza sasa tawaf, kuizunguka Al-Kaaba. Al-Kaaba ina pembe nne. Kuna pembe moja ina jiwe jeusi na pembe ya nyuma yake inaitwa Ar-Ruknu Al-Yamani. Yani kama labda Al-Kaaba ndio hii, tujalie Al-Kaaba ndio hii, hapa ndio kuna Al-Hajarul Aswad, hapa kuna Ar-Ruknu Al-Yamani. Kwa hiyo ukishaingia kwenye msikiti utakuja usawa na Al-Kaaba. Kama utapata nafasi karibu ni vyema, kama utakuwa mbali uwe utakavyokuwa, lakini cha kwanza unachoanza kufanya ni kuzunguka Al-Kaaba. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye Hajarul Aswad. Kama utajaaliwa kufika, japo hulazimishwi kufanya hivyo, inategemea na msongamano jinsi ulivyo. Usiminyane na watu ili ufike kwenye Hajarul Aswad. Inawezekana ukasimama usawa na Al-Hajarul Aswad, na kuna alama ameweka ukutani kule, alama ya kijani kuonyesha kwamba ukiwa hapa uko sawa na Al-Hajarul Aswad. Kama utaweza kufika, liguse lile jiwe na ulibusu pia, na ulibusu. Kama hutaweza kufika na kuligusa lile jiwe, unaashiria kwa mkono wako wa kulia ukiwa mbali, alafu unasema Allahu Akbar, na ukiashiria kwa mkono haihitaji kubusu. Na mara nyingi watu hufanya hivyo kwa sababu hapa panakuwa na zahma sana, na mtu hulazimishwi uje mpaka kwenye Al-Hajarul Aswad. Kwa hiyo utasimama kwenye ule mstari wa kijani ambao ni sawa na Al-Hajarul Aswad, utainua mkono wako kuliashiria jiwe Allahu Akbar, alafu unaanza kuzunguka. Kwa hiyo ukija mpaka ukifika hapa ulipoanzia, hiyo ni raundi ya kwanza. Utakwenda hivyo mpaka umalize raundi ngapi? Raundi 7. Ilipoanzia raundi ndipo inapomalizikia. Lakini kila ukifika hapa Ar-Rukn al-Yamani, kuanzia ncha hii mpaka ncha hii, hapa inapendeza kusoma dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nimeeleza kwa mukhtasar nguzo hii katika nguzo za umra ya kufanya tawaf. Lakini ile talbia uliyokuwa inaileta labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kabla ya kuanza tawaf itakuwa ndio ukomo. Utaacha kuleta ile talbia, utaashiria labda upande wa jiwe jeusi, utasema Allahu Akbar, alafu utaanza ule mzunguko, na unazunguka Alkaaba ikiwa mkono wako wa kushoto iko upande wako wa kushoto, yani unazunguka kwa hivi, sio hivi eh? Unazunguka Alhajar al-Aswad inakuwa upande wa kushoto, jiwe unalizunguka au Alkaaba unaizunguka ikiwa iko upande wako wa kushoto. Taban inapendeza katika zile raundi saba, raundi tatu za awali uwe kidogo umeongeza mwendo kama itawezekana, inategemea kwa mujibu wa zahma jinsi itakavyokuwa. Na mwanamme anafanya kitu kinaitwa al-ittibaa kwenye tawafu hii, anatakiwa afanye al-ittibaa. Ittibaa maana yake ni kufungua bega hili la kulia likawa wazi, ile ihramu inapita kwa chini, unakuja kuitupia kwenye bega la kushoto. Hii inaitwa al-ittibaa. Kwenye tawafu hiyo mwanamme kwa sababu ndiye anayevaa ihram, anatakiwa alizingatie hilo kuanzia ule mzunguko wa kwanza. Na tumeeleza ukifika hapa sehemu ambayo inaitwa Ar-Rukn al-Yamani mpaka kufika hapa hii ncha ya Al-Hajar al-Aswad, hiki kipande inapendeza kukariri sana hii dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kila unapofika kwenye Al-Hajar al-Aswad, taban ukiweza kuligusa utaligusa ubusu mkono au utalibusu lenyewe, lakini ikishindikana, na hii ndio mara nyingi inatokea, utaashiria na utapiga takbira, utaashiria Allahu Akbar, alafu utaendelea na raundi inayofuata. Utaendelea na utaratibu huo mpaka umalize mizunguko mingapi? Mizunguko saba. Unasema nini wakati unazunguka? Unaweza kusema chochote cha kheri, unaweza ukasoma Quran, unaweza ukaleta adhkari, unamdhukuru Allah kwa dhikri za aina mbalimbali, lakini usitumie fursa hii kwa kupiga story na mwenzako, itakuwa unatumia fursa matumizi mabaya. Sana sana soma Quran, sana sana lete adhkari, ili mradi mdomo wako usikauke. Ikitokea unazunguka labda ikakimiwa, unasimamisha mzunguko, unaswali, alafu unarudi tena kwenye mzunguko wako. Baada ya kumaliza mara saba, kinachofuata nini? Baada ya kumaliza zile mara saba, hii ihramu yako utairudisha katika hali ya kawaida. Mwanamume ulikuwa umeipitisha hapa chini, kwa hiyo utairudisha juu ya bega na utasogea karibu na makamu Ibrahim. Kuna sehemu inaitwa makamu Ibrahim. Nyuma hiyo makamu Ibrahim utaswali rakaa mbili, ikiwezekana kuswali hapo nyuma ya makamu Ibrahim, ila mara nyingi haiwezekani. Kwa hiyo utatafuta sehemu yoyote ndani ya msikiti utaswali rakaataini ambazo zitakuwa ni rakaa khafif. Kwenye rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma qul ya ayuhal kafirun. Kwenye rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha utasoma qul huwallahu ahad. Baada ya hapo utatafuta sehemu kwenye maji ya Zamzam, utakunywa kidogo maji ya Zamzam, utakunywa kiasi na mengine utajimwagia mwagia kichwani, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alifanya hivyo. Baada ya hapo utaelekea sasa Almas'a, sehemu ambayo unakwenda kuzunguka baina Safa wal Marwa, na utakapokwenda kuanzia ni kwenye mlima Safa. Kwa hiyo wakati unauelekea mlima Safa, yasome maneno ya Allah azza wa jalla, inna safa wal marwata min sha'airillah, halafu useme abda'u bima bada Allahu bih, yani naanza na pale ambapo Allah ameanzia. Ukiweza kupanda kidogo kwenye kimlima cha Safa itapendeza kiasi cha kuiona Al-Kaaba. Kwa hiyo utaelekea kibla, utasogea kwenye mlima wa Safa, utapanda kidogo kama utaweza, kama hutoweza utakuwa usawa huo tu wa mlima, alafu utaielekea Al-Kaaba, umwahidi Allah, umkabbir Allah kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Kisha pia baada ya hapo unaweza kutumia fursa kuomba dua kidogo, na hii dhikri utaikariri mara ngapi? Hii dhikri utaikariri mara tatu. Baada ya kumaliza hizi dhikri, taban ulikuwa umeelekea Al-Kaaba, sasa utashuka kuelekea upande wa Marwa kwenda kwenye mlima wa pili. Utatembea mwendo wa kawaida mpaka utafika sehemu kuna alama mbili za kijani, moja hapa labda ya pili inayofuata. Kuna alama ambazo zinaakisi mwanga wake mpaka chini, japo taa zenyewe ziko kwa juu. Ukifika maeneo yale kidogo unaongeza mwendo bila ya kumkera yoyote. Kwa hiyo ukishamaliza ile alama ya kijani inayofuata, taban ni alama za kijani. Ukishamaliza alama ya kijani ya pili, basi unatembea mwendo wako wa kawaida mpaka unafika Marwa. Ukifika Marwa nayo pia kama utakuwa na wasa wa kupanda kidogo utapanda, kama itashindikana basi mwanzo tu hapo wa Marwa utaelekea kibla na utasoma au utasema yale uliyesema ukiwa katika mlima wa Safa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Utaomba tena baadhi ya dua, alafu utarudi katika mlima wa Safa. Utafanya hivyo mara ngapi? Utafanya hivyo mara saba, na kila unapofika kwenye ile alama ya kijani unaongeza mwendo. Na mara saba hizi ina maana unapotoka Safa kuja Marwa moja, Marwa kurudi Safa mbili, Safa kuja Marwa tatu. Kwa hiyo utakwenda mpaka zitatimia saba katika utaratibu huo, na ukianza Safa maana yake ya saba itatimia ukiwa uko Marwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kinachofuata ni alhalqu au at-taqsir, ni kunyoa au kupunguza kwa mujibu wa muda. Ina maana mbele yako kuna hija, ni vyema zaidi upunguze; kama mbele yako hakuna hija, ni vyema zaidi unyoe. Hii ni kwa mwanamme. Kwa mwanamke yeye atapunguza qadra anmula, yani atazikusanya zile nywele zake alafu atakata kiasi kidogo, mfano wa hiki kincha cha kidole. Kwa hiyo ukifanya hivi inakuwa tayari umeshamaliza ibada yako ya umra. Hii ndio sifa kamili ya ibada ya umra na namna ya kuitekeleza ibada ya umra. Ukiangalia mambo makuu labda ni mambo matatu manne. Ukishaingia kwenye Al-Kaaba au kwenye Al-Masjid Al-Haram, tawaf mara saba, utaswali nyuma ya makamu Ibrahim kama itawezekana, ikishindikana popote. Baada ya hapo unakwenda Safa wal Marwa, baada ya hapo unanyoa au unapunguza, ibada yako ya umra inakuwa imeshamalizika. Yale mavazi uliyovaa ya ihram sasa ruhusa kuyavua na kuvaa mavazi yako ya kawaida, na ile miko yote na makatazo yote kwamba usitumie manukato, usivae nguo iliyoshonwa, ile miko yote inakuwa haikuhusu kwa wakati huo. Sasa kama ni wahija utasubiri mpaka siku ya 8, utarudi tena katika ule utaratibu ambao tutakuja kuueleza insha Allahu taala. Tumepata sifa kamili ya umra, na leo nitaomba tukomee hapa insha Allahu taala. Kipindi kijacho tutazungumza baadhi ya mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na ibada ya umra kwa ujumla. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.